Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali ni kuhusiana na kocha wa makipa, kocha wa Simba Sports Club na wenzake 8 wametiwa hatiani kwa madawa ya kulevya, ambapo Kamishna General wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Gerard Kusaya ametangaza watuhumiwa 9 wakiongozwa na mmiliki wa Kambi ya Sports Academy Alhaji Kambi Zubair Self pamoja na kocha wa makipa wa Simba Mwalami Sultani kuhusika kukamatwa na madawa ya kulevya yenye jumla ya kilo za heroin 34.89. Baada ya taarifa hii, klabu ya Simba imekuja na tamko kuhusiana na hiki kilichotokea. Wameandika barua na kusema uongozi wa klabu ya Simba unajulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda kwa mwezi mmoja. Wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa klabu ya Simba unawaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management Simba Sports Club tarehe 15 Novemba 2022. Baada ya taarifa hiyo, kama ulivyoona hapo mtazamaji wa Simamia TV, mambo ni mengi, lakini ukija upande wa mashabiki wakiwa na comments mbalimbali kuhusiana na tukio hilo, wapo ambao wanasema ni aibu, wapo ambao baada ya kutolewa tamko hilo la klabu ya Simba kwamba hawahusiki na kocha huyo, wamesema tu mbona juzi ameonekana akiwa anaitumikia klabu hiyo kuwafundisha na kuwanoa magolikipa. Wamehoji mbona walimuona na Mgunda. Hao ni mashabiki na hayo ni maoni, lakini mpaka sasa klabu ya Simba imekataa na kutoa barua ya wazi kabisa, barua ya kupitia ukurasa wao mbalimbali hususan Instagram, na kusema kuwa hawahusiki na tuhuma hizo na kocha huyo Muharami sio mwajiriwa wao. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV. Asante.